Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ya Ngome ya Vijana ACT Wazalendo kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati wa hitimisho la maandamano ya amani kudai uwajibishwaji kwa wabadhirifu wa fedha za umma. Risala hii ilikuwa na maana pale ambapo tungefika kwa Mheshimiwa Rais, ndiyo risala ambayo tungempatia, na muone namna gani tulivyokuwa tumeiandaa risala hii. Mheshimiwa Rais, awali ya yote, kwa niaba ya vijana wetu wa chama cha ACT Wazalendo wengine na Watanzania wengine wote, nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa mahali hapa. Lakini jambo lingine la msingi kubwa ni kukushukuru wewe kukubali kupokea risala yetu hii yenye madai na madhumuni mahususi ya kuonesha hisia zetu dhidi ya ubadhirifu kupitia maandamano ya amani. Hii ni hatua kubwa. Kifungu hichi kilikuwa na maana kama tungepokelewa, ndio ambacho tungekisoma kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, lengo la maandamano yetu ni kukuomba uchukue hatua dhidi ya wabadhirifu wote wa fedha za umma kwa mujibu wa mamlaka ulionayo na kwa mujibu wa mamlaka wa sheria zetu za nchi, na kwamba tupo pamoja na wewe na tunakuunga mkono kwa hatua za makusudi na muhimu utakazozichukua dhidi ya wabadhirifu hawa. Kwa ubadhirifu huu wa fedha za umma umekuwa ukijirudia rudia kila mwaka katika taarifa ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, huku watumishi na viongozi wa umma waliofanya ubadhirifu huo wakiendelea kusalia madarakani bila hatua zozote kali za kiuwajibikaji dhidi yao. Mheshimiwa Rais, nchi yetu bado ni maskini sana na huduma za kijamii kama elimu, afya, miundombinu bado ni duni sana nchini. Fedha ambazo zingesaidia katika utoaji wa huduma za kijamii zinaliwa na viongozi wachache ambao hadi sasa bado wapo ofisini bila uwajibikaji wowote wala hatua zozote kali dhidi yao. Wananchi pamoja na kipato chetu cha chini, pamoja na kipato chetu duni, tunalipa kodi chungu nzima ili kuchangia maendeleo ya nchi yetu. Badala yake kodi zetu zinatafunwa na watu wachache na hawawajibiki wala kuwajibishwa kutokana na ubadhirifu mkubwa wanaofanya. Mheshimiwa Rais, unahangaika kila mahali duniani kutafuta mikopo na misaada kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu, lakini unapofanikiwa na kuleta fedha hizo, takribani zote zinaishia kwenye mifuko na matumbo ya watu wachache. Mheshimiwa Rais, unahangaika kila mahali duniani kutafuta mikopo na misaada kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu, lakini unapofanikiwa na kuleta fedha hizo, takribani fedha zote zinaishia kwenye mifuko ya watu wachache. Mheshimiwa Rais, tumekuwa taifa la kusomewa taarifa ya mkaguzi mkuu na hesabu za serikali kila mwaka bila hatua zozote za uwajibikaji kuchukuliwa. Hivyo kila mwaka tumeendelea kushuhudia ubadhirifu mkubwa ukijirudia na kujirudia kwa kiwango kikubwa. Sasa Mheshimiwa Rais, tumechoka, tunahitaji hatua kali dhidi ya wote waliofanya ubadhirifu. Mheshimiwa Rais, Ngome ya Vijana ya chama cha ACT Wazalendo tumeona hatua ulizochukua tarehe 9 Aprili mwaka 2023 kwa kuvunja bodi ya shirika la reli Tanzania TRC, kwa kutengua uteuzi wa mtendaji mkuu wa wakala wa ndege za serikali TGFA na kuagiza watendaji wa taasisi kupitia na kujibu hoja za CAG katika maeneo wanayobainika kuchukua hatua kwamba bado hazitoshi. Sisi tumeona hatua hizo Mheshimiwa Rais bado hazitoshi. Hatujaridhishwa na hatua hizi kwa ujumla ulizochukua Mheshimiwa Rais, kwani mara zote watendaji wa serikali wana tabia na mtindo wa kulindana na mara zote hawatilii maanani maagizo ya namna hii yanayotolewa na viongozi wakuu. Madai yetu Mheshimiwa Rais: moja, wahusika wote waondolewe ofisini, wote waliohusika na ubadhirifu waondolewe ofisini, wote waliohusika na ubadhirifu wakamatwe, Watu waliohusika na ubadhirifu wachukuliwe hatua kali za kisheria na hasa wafilisiwe mali zote walizoiba kurudishwa kwa wananchi. Mheshimiwa Rais, tunataka hatua kali zaidi zichukuliwe dhidi ya waliofanya ubadhirifu wa fedha za umma katika ripoti ya CAG katika maeneo tofauti tofauti ambapo ubadhirifu umetokea, kuanzia serikali ya mtaa, idara za serikali, mashirika ya umma, serikali kuu na katika miradi ya serikali. Hatua kali zichukuliwe kwa wote waliohusika na ubadhirifu huo. Mfano, malipo hewa ya NHIF shilingi bilioni 14.5, upotevu usiokwisha wa mabilioni ya fedha za mikopo 10% kwa vijana, wanawake na wenye ulemavu, matumizi mabaya ya fedha za mikopo ya Uviko takriban bilioni 212, uzembe katika sakata ya vishikwambi na katika maeneo mengine kama TANROADS na maeneo mengine makubwa makubwa. Madai yetu namba mbili, Mheshimiwa Rais. Madai yetu namba mbili, Mheshimiwa Rais, tunaomba uunde tume huru ya kijaji kwa ajili ya uchunguzi wa matumizi mabaya ya ofisi na maadili dhidi ya aliyekuwa mkurugenzi wa mashtaka DPP Bwana Biswalo Mganga. Mheshimiwa Rais, ni muhimu tume kuundwa ili kuchunguzwa madai ya washtakiwa kutishwa kwa kulazimishwa kukiri makosa ili kupewa uhuru wao na ukiukaji wa kanuni za mwenendo wa mashtaka ya jinai katika kilichoitwa plea bargain. Madai yetu ya tatu, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa ajiuzuru nafasi yake, yani individual ministerial responsibility au awajibishwe. Mheshimiwa Rais, kufuatia ubadhirifu mkubwa uliotokea katika wizara yake ikiwemo upotevu wa trilioni 2.9 fedha zilizotengwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2021 2022 kwa TANROADS kutekeleza miradi 88 ya barabara, ikiwa kwa mujibu wa CAG miradi hiyo haikutekelezwa na haifahamiki fedha hizo ziko wapi. Tunataka waziri mwenye dhamana ajiuzuru mara moja, na asipofanya hivyo wewe ukiwa mwenye mamlaka, Mheshimiwa Rais, tunaomba wewe ukiwa mwenye mamlaka uteuzi wake basi umuondoe na kumtengua kazini. Mheshimiwa Rais, dai letu la nne. Mheshimiwa Rais, ukisoma taarifa CAG, ubadhirifu mkubwa uliofanywa katika sehemu mbalimbali zinahusu kwa sababu ya usiri mkubwa wa mikataba tulionao. Mheshimiwa Rais, usiri wa mikataba kwa muda mrefu kimekuwa ni kichaka kikubwa cha ubadhirifu wa fedha za umma. Tunaomba mikataba yetu iwe wazi, Mheshimiwa Rais. Tuondokane na utamaduni usiofaa wa usiri wa mikataba, upatikanaji wa tenda usiri, siri za serikali, upatikanaji wa tenda za serikali siri. Tubadili sheria zetu kuhakikisha kwamba hakuna mikataba ambayo serikali inaingia bila kuidhinishwa na Bunge. Mheshimiwa Rais, dai letu la tano na la mwisho, tunaomba Mheshimiwa Rais, taasisi zilizowekwa chini ya ofisi yako Mheshimiwa Rais, yani chini ya ofisi ya Rais ziondolewe, kwa sababu taasisi nyingi ambazo ziko chini ya ofisi ya Rais hazikaguliwi na CAG. Mheshimiwa Rais, ili kuleta uwajibikaji na ili ziweze kukaguliwa na CAG kwa mujibu wa sheria, tunaomba taasisi zilizowekwa chini ya ofisi ya Rais ziondolewe. Taasisi hizo ni pamoja na Wakala wa Ndege za Serikali TGFA na pamoja na TAKUKURU. Mheshimiwa Rais, kwa mujibu wa sheria ya taasisi na kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU ya mwaka 2007 kifungu cha 47 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili kinaeleza kuhusu TAKUKURU kufanyiwa ukaguzi na inatengewa fedha za Bunge, lakini haifanyiwi ukaguzi wowote. Mheshimiwa Rais, tumeelezwa na wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais jinsi ambavyo kuna ufisadi unaofanyika kwenye taasisi hizi, mathalani malipo ya ununuzi wa ndege uliobainisha kuwa yamezidishwa kiwango cha malipo kufikia dola za Kimarekani milioni 86 badala ya dola za Marekani milioni 37. Tunawezeje kujua ufanisi wa matumizi ya fedha za taasisi hizi katika utendaji wao ikiwa hatujui fedha hizo walizotengewa na Bunge hazijakaguliwa na hatujui zimetumika namna gani? Tunaomba kupata mageuzi katika eneo hili. Mwisho, Mheshimiwa Rais, dhima ya ulinzi wa rasilimali za umma iko mikononi mwako Mheshimiwa Rais. Una uwezo na nafasi kubwa ya kuzuia na kukomesha utamaduni wa vitendo vya ubadhirifu ambavyo vimeota mizizi katika serikali yako. Tunaomba pamoja na kuchukua hatua za makusudi tulizoainisha, tunaamini kuna haja Na umuhimu mkubwa wa kufanya mageuzi ya kimfumo na kisheria.